Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, nasema ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Simama tuombe. Mungu Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya neema uliyotupatia ya kuweza kukusanyika tena kukuabudu wewe katika roho na kweli. Ulimwambia yule mwanamke Msamaria ya kwamba saa ipo na saa inakuja, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na sio katika mlima ule wala sio katika ile tambarare, bali kokote ambako waabudu wamekusanyika, hapo ndipo Mungu anapaswa kuabudiwa. Nasi tunakuabudu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi pamoja na bahari. Mungu uliwaumba wanadamu pamoja na wanyama na hata wale wadudu tunaowaona na wasioonekana. Tunao moyo wa shukurani kukupa sifa kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunapoomba kwa ajili ya taifa letu kulindwa dhidi ya nguvu ya adui, kulindwa dhidi ya magonjwa. Tunapoomba kwa ajili ya wigo wa Roho Mtakatifu kwa kila mwamini, kwa kila mshirika wa kanisa la Deeper Life hapa Zanzibar na Deeper Life Tanzania na kanisa la Mungu kwa ujumla. Kwa jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu wakalindwe kila kona watakapokuwepo. Watu wa Mungu wakahifadhiwe kila kona watakapokuwepo. Roho Mtakatifu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa kiwango cha juu sana, ya kwamba watu wetu watakapokuwa wanaingia na kutoka watakuwa salama kwa jina la Yesu. Wazingire kwa boma la shaba, wazingire kwa maserafi na makerubi, wazingire Jehova kwa malaika, na kwa jina la Yesu Kristo, upepo ambao umeendelea unaovuma huku na kule duniani kote na kujaribu kuyatikisa maisha ya wanadamu, Mungu uliyempa mwanadamu kutawala dunia ndiye mtawala. Hatutatawaliwa na ugonjwa wowote ule kwa jina la Yesu Kristo. Korona ni moja kati ya vile viumbe vidogo tunavitiisha chini ya miguu yetu. Hata kama wajaribu kujiungamanisha kwa wanadamu na kuleta hofu na kitisho, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunamseta chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Mungu tunasema asante kwa sababu tunajua nguvu ya Kristo inatembea katika taifa. Nguvu ya Kristo inatembea kwenye familia mbalimbali, na usalama wetu ni mkubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amen. Bwana asifiwe. Basi naomba ukae, naomba ukae. Nataka nizungumze ujumbe unaosema tuzinduke au tuamke kutoka usingizini. Tuamke kutoka usingizini. Katika Wakorinto, katika Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7 unasema, basi tusilale usingizi kama wengine. Paulo mtume analizindua kanisa la Wathesalonike. Anasema basi tusilale usingizi kama wengine. Anapowataja wengine, manake kuna waliolala. Na hatari iliyopo ni hii. Kuna watu huwa wanalala katika wakati ambao hawapaswi kulala. Kuna watu wanazembea katika wakati ambapo hawapaswi kuzembea. Kuna watu wanasinzia. Hem, jaribu kuwaza Dereva anasafiri na gari yake, pengine safari ni ndefu na sasa amehisi kuchoka, na sasa anaingia kwenye njia ambayo ina kona kona nyingi, ambayo inahitaji uongeze umakini, spidi ipungue, breki nyingi. Yes, wakati huo ndo anaanza kusinzia, anahatarisha maisha yake, anahatarisha maisha ya abiria. Dereva yoyote ambaye anafahamu juu ya zile kona kali zinaitwa sharp corner kwamba ni hatari, basi anapoikaribia ile kona anakuwa aware, anakuwa macho zaidi, anakuwa makini zaidi kuzingatia sheria zote za usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba katika eneo hatari kama zile alama zinavyoonyesha kwamba hii ni eneo hatari, basi apite taratibu, apite taratibu mpaka avuke lile eneo. Na ndicho Paulo anachosema. Kanisa lazima litambue kwamba tuko katika kipindi cha alama za hatari. Tuko kwenye kipindi cha barabara zenye kona kali, na saini tumepewa, sign board zipo, alama za barabarani zipo, kwamba mteremko mkali, kona kali mbele yako, baada ya mita 100, baada ya mita 200, kuna narrow bridge, daraja jembamba. Wale ambao wanatoa zile, wanaweka zile alama barabarani, wanataka kumsaidia msafiri, dereva asipate matatizo kwenye eneo lile. Na Paulo mtume anapoliambia kanisa la Wathesalonike, tusilale usingizi kama watu wengine, anachotaka kanisa lielewe kwamba zipo nyakati za kupumzika, zipo nyakati za kawaida. Na kwa hakika tumekuwa na nyakati za kawaida nyingi zaidi, ndefu zaidi kuliko nyakati zisizokuwa za kawaida. Kwa mfano, tunapozungumzia leo swala la corona, kwa nchi nyingi haya magonjwa ya virusi hayakuonekana kwa muda mrefu, ambayo ni hatari, lakini kwa dunia kwa ujumla. Lakini tunapofika katika wakati kama huu ambao sasa tangu imeanza corona ni miezi 6 au 5 tangu Desemba 31 kule China. Leo tunazungumzia Mei 3. Si kipindi kirefu, lakini sio kipindi cha kulala usingizi. Umeelewa? Huwezi kulinganisha wengine na umri wenu ambao mmeishi bila kukutana na majanga kama haya. Huwezi kulinganisha. Kwa hiyo Paulo anatuambia tusilale usingizi kama wengine wanavyolala, kwamba katika wakati huu ni wakati ambapo Mkristo wa kweli anaongeza umakini wake. Mkristo wa kweli, mwana wa Mungu, mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa ni Bwana, yuko macho kiroho, anasimama kwenye zamu kwa ajili ya taifa lake, familia yake, kanisa lake, watu wake. Yuko macho. Kama alikuwa anaomba kwa saa moja kwenye maisha ya kawaida ya kikazi, kwenye maisha ya kawaida ya kifamilia, sasa kipindi hichi haombi kwa saa moja, anaweza kuwa na masaa mawili, masaa matatu. Kwa wale wenye afya nzuri, kama ilikuwa kufunga ni swala la kuchagua chagua sana, la kulitazama tazama sana, ana afya nzuri, kipindi hichi anapanga mifungo yake ya kila juma kwamba wiki ijayo Jumatatu nitakuwa na mfungo, wiki itakayofuata Jumanne nitakuwa na mfungo, wiki itakayofuata Jumatatu nitakuwa na mfungo. Yuko sasa anaongeza umakini, anaongeza nguvu katika yale mambo ya msingi ambayo anaweza kalisaidia kanisa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Paulo akawaambia Wathesalonike, tusilale usingizi kama wengine.
Angalia neno linalofuata pale, bali tufanye nini? Tukeshe na kuwa na kiasi, maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Anasema tukeshe, na kukesha ni jambo ambalo Yesu alizungumza. Tafsiri ya kukesha ni mbili. Kuna tafsiri ya kukesha kwa maana ya kuwa makini, ili kwamba uharibifu usikupate, asije akakuvamia mwizi, usije ukavamiwa na vibaka. Unasafiri ukiwa makini, unaingia ukiwa makini. Hiyo ni tafsiri moja wapo ya kukesha. Tafsiri nyingine ya kukesha kwa Mkristo ni kukesha kweli katika maombi. Yaani wakati watu wengine usiku wamelala, wewe unaomba. Kwa sababu anasema walalao ulala usiku, wapumzikao hupumzika usiku. Wanasema wakati watu wengine wamelala, basi wewe amka ukeshe. Watu wengine wamepumzika, wewe amka uombe. Fanya kitu ambacho kitaleta matokeo chanya katika jamii. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 26, akawaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Andiko maarufu sana, Mathayo 26:41. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Maombi ni silaha ya nguvu sana katika wakati tulionao.
Amen.
Silaha tunazofundishwa na jamii zile za barabarani ni nyingi. Kama nilivyosema, zile alama za barabarani zinapowekwa, lengo lake ni kwamba msafiri aweze kufika salama. Ziko silaha za kuosha maji, kuosha mikono kwa maji, kuvaa barakoa. Zote ni sehemu za silaha za kukulinda unaposafiri, unapoendelea na maisha. Lakini silaha ya maombi ndio silaha itakayoweza kuzima jinamizi la korona.
Amen.
Maombi, wasioamini hawaamini, wapagani hawaamini. Lakini tunaposoma neno la Mungu tunagundua kabisa Mungu mwenyewe anatuhamasisha tuombe. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anatuhamasisha tuombe kwa kina ili tusiingie majaribuni. Sio mazungumzo mengi, sio habari nyingi. Unajua watengeneza habari wakati mwingine wanawapotosha, na kwa sababu wengine, kwa mfano nilipata message moja inasema kula vitunguu saumu, kula tangawizi, kula hiki kuongeza kinga zako za mwili. Lakini hawaweki angalizo kwamba kuna watu wana vidonda vya tumbo. Wanapokula vitu hivyo vinaweza vikawaua. Sasa mmoja wetu aliposikia hivyo, glasi nzima ya malimao, tangawizi anatafuna, utafikiri mbuzi. Sasa kazidiwa taabani, kifua kinabana, na kifua kikibana kipindi hichi unajua watu wanasema nini? Kumbe asas zimefumuka, zimechokozwa, mtu katika hali mbaya. Unamwona kabisa huyu mtu anaweza katutoka huyu, mbona hivi? Kumbe sio corona. Kaenda kuchukua malimao, matangawizi, mandimu, kayakobelea na ana vidonda vya tumbo. Sasa sio kila anachokiona watu wanakiandika. Sasa hivi ni mafusho. Mafusho, kujipiga nyungu. Watu washaanza kubabuka.
Watu washaanza kubabuka nyungu. Nimeona picha moja ninayo, jamaa amejipiga nyungu mpaka nyumba yake yote imefunikwa na moshi. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yote imejaa moshi. Hapo jamaa anasema msiite zimamoto. Jamaa anajipiga nyungu. Lakini nyungu ni hatari. Kwa sababu sasa amepitisha kiwango cha kawaida. Nilikuwa namsikia mtaalamu anasema, anatoa maelekezo ambayo watu wengi hawajasikia, kwamba unapopigwa nyungu lazima ufumbe macho, kwa sababu yale miti unayoweka mle ndani mengine yanaweza kuwa ni sumu. Sasa wewe unapiga nyungu, macho umekodolea mle mle. Matokeo nasikia macho yanaanza kuleta shida. Sasa lazima tuwe makini. Biblia inasema tusilale usingizi. Tunachokisoma, tunachokisikia, tunahakikisha kwamba tunakichunguza ili kuhakikisha kwamba usalama wetu unakuwa mkubwa zaidi kuliko kubeba kile analosema mtu yeyote kwenye mtandao, kaandika hivi, huyu kaandika hivi. Nimeona mtu mmoja kaandika anasema dawa ya corona Panadol unapiga Panadol 4 kwa siku 4 mara 4. Umeelewa hiyo? Akaandika hapo madawa kibao, alafu kuchini akachanganya na vitunguu saumu. Sasa najiuliza, upige vitunguu saumu, upige malimao, upige Panadol 4 kwa siku mara 4, sio masaa mangapi mangapi, wewe utakuwa mzima? Sikuna hatari ya kupoteza maisha yako, kwa sababu hata hivyo vitu vya asili vina nguvu yake. Kwa hiyo Paulo anasema tusilale usingizi, tuamke, tuwe macho. Sisi ni watu wa rohoni na tunaamini kupata suluhisho kupitia roho, na tutapata suluhisho. Nasema tutapata suluhisho. Shetani apende asipende, atake asitake, afurahi asifurahie, lakini lazima tutapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka tuangalie hatua za maombi kuzuia uharibifu. Chukua hatua za maombi kuzuia uharibifu. Shetani ameshaachia uharibifu wake. Jambo la kwanza, tunachukua hatua za maombi. Maombi ya kina, maombi ya kukesha kule kule nyumbani ulipo, chumbani kwako, au kama una eneo lingine lolote ile la maombi, chukua hatua. Huu sio wakati ambapo unalala saa 2 usiku unaamka saa 12 asubuhi. Usiku wote unasukuma usingizi. Sio wakati huu. Katika kitabu cha Yona sura ile ya kwanza, Yona sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Yona sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Yona tunafahamu habari zake. Sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema basi wale mabaharia wakaogopa kwa kile kilichokuwa kinatokea, kile kitisho, kama vile ambavyo leo kuna hofu nyingi, kuna uoga mwingi. Na hapa kulikuwa na kitisho cha mauti pia. Walikuwa wanasafiri na merikebu, ghafla bahari ikachafuka kama dunia ilivyochafuka sasa hivi. Bahari ilipochafuka, wale viongozi wanapaswa kuwatuliza watu, Biblia inasema wakaogopa. Kwa sababu kikawaida kuna situation au kuna mazingira ambayo hata kiongozi anaogopa. Wanawatia watu moyo lakini wanaogopa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Biblia inasema Wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Neno Mungu hapo limewekwa herufi ndogo, yaani miungu. Watu ambao ni wapagani nao wanaomba. Ndio maana ukisikia watu wanahamasishwa kuomba na kila mtu anasema anaomba, usishangae. Biblia inasema watu ambao walikuwa kwenye merikebu, kila mtu alimuomba Mungu wake. Na Mungu aliko hapo wa herufi ndogo. Kwa hiyo isikukere unaposikia wapagani pia wanaomba, lakini isikupe ujasiri wa kusema kwa sababu na wapagani wanaomba maombi yao yamejibiwa. Biblia inasema twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Amen.
Kwa sababu hata jinsi wanavyomwendea Mungu katika maombi yao utaona kabisa hawana hoja. Maombi lazima awe na hoja. Kwa hiyo nataka Mungu afanye hilo jambo. Na utaziona hoja baadaye za maombi. Maombi sio kitu cha kutupia hivi kama unajitupia ushungi. Maombi ni kitu cha hoja. Anasema elezeni mambo yenu, leteni hoja zenu, mpate haki zenu. Maombi ni utulivu. Maombi ni tafakari ya kina ambayo mtu baada ya kutafakari sasa anamwendea Mungu na kusema, kwa sababu hii tunakuhitaji Mungu, kwa hali hii tunakuhitaji Mungu. Sio tu unasikia mtu kazi yake Mungu atunusuru tu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Hey. Ni kama ana vidonda kwenye mwili, ni kama ana majuto, amejaa woga. Ukimuuliza hizo ya Rabbi unazungumza ngapi kwa siku na unamaanisha nini? Hana. Maombi kibiblia yanaambatana na ahadi za Mungu. Maombi kibiblia yanaendana na neno la Mungu, sio nje, sio nje. Ndio maana Yesu aliwakemea Mafarisayo akasema wanapayuka payuka kwa sababu gani? Wanarudia rudia maneno yale yale, wanaishiwa maneno, wanarudia yale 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 yale. Yesu anataka tupeleke hoja zenye nguvu, maombi yenye nguvu, yenye mguso, yenye maana. Kwa hiyo kila mtu hapa katika woga na wasiwasi akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona, sikiliza hii, mtu wa Mungu huyo, mtu wa Mungu huyo. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Mwambie jirani yako, sio wakati wa kulala kama Yona.
Sasa kulala kama Yona.
Mwenye suluhu, mwenye jawabu ndo kaenda kulala. Wasiokuwa na jawabu wanapiga makelele. Yona anajua kinachoendelea na anaiona mauti imewazunguka watu, kaenda kupiga usingizi. Ah, bwana atajua wenyewe bwana, mimi kama nitakufa naenda zangu mbinguni, watajiju. Mwambie jirani yako wajibika.
Wajibika.
Kanisa lazima liwajibike katika maombi. Sio unalala usiku mzima, unashinda kutwa nzima hakuna maombi. Yona amekwenda kulala pande za chini, wakati watu wanapoteza mali, shehena inatupwa baharini. Captain nahodha anaogopa, mabaharia wanaogopa, yeye kaenda kujilaza kimya pamoja na miumbo wote. Mwambie jirani yako, huu sio wakati wa kulala, huu ni wakati wa maombi. Biblia inaendelea kusema katika mstari wa 6 sasa sikiliza. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Mbona tunashindwa kukuelewa?
Watu wapo katika mapambano, watu wapo katika vita, wewe unalala usingizi. Una nini ewe ulalaye usingizi? Watu wapo katika kutaka kuleta ukombozi wa roho za watu ambao ziko katika merikebo. Inakuwaje wewe unalala? Mwambie jirani yako, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka.
Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka.
Na sio wakati wa maneno maneno, ni wakati wa maombi. Sio wakati wa kupeana tu taarifa nyingi, ni wakati wa maombi. Yale unayoyajua kuhusu corona yanatosha sana sana tu. Kilichobaki sasa ni maombi. Hiko ndio kitu ambacho kinapungua, kinakosekana. Maombi ya kina, maombi ya kujitoa, maombi ya kukesha. Na usijihurumie wakati unahitaji kujishurutisha, kujilazimisha. Maombi sio lele mama, tunashindana na adui asiyoonekana, na sisi wa Kristo tuna maandiko yanayozungumzia hilo. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Yaani hata kabla watu hawajasema corona ni adui asiyoonekana, sisi tunafahamu kabisa shetani ni adui asiyoonekana pia.
Amen.
Lakini utendaji wake unaonekana. Na ndio maana anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, majeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wakuu wa giza hili. Kumbe sisi tuna uzoefu tayari wa mapambano. Tunaelewa jinsi gani tutakavyoomba, tutakavyofunga, tutakavyochukua hatua mbalimbali ili kumshinda adui, na tutamshinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tutamshinda kwa jina la Yesu. Akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako. Mungu wa Yona ni Mungu wa herufi kubwa. Sema amina.
Amina.
Jiambie mwenyewe, Mungu wangu ni Mungu wa herufi kubwa.
Mungu wangu ni Mungu wa herufi kubwa.
Ni Mungu wa miungu yote. Ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Aliyeziumba mbingu na nchi aandikwe kwa herufi ndogo. Miungu yote herufi ndogo ni miungu ya kipagani. Mungu wetu Jehova ni Mungu wa herufi kubwa. Na nahodha anamwambia Yona, amka umuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Atatukumbuka kwa jina la Yesu. Nasema atatukumbuka kwa jina la Yesu. Tunafahamu yuko Mungu anayeweza kuokoa maisha ya watu walio hatarini. Anaweza kuwatoa watu kwenye hofu za kifo na mauti. Yona, mbona umelala? Kanisa lisilale. Kanisa la Tanzania limepewa nafasi ya kulibeba kanisa la kiulimwengu. Maana hata tunakutana, tunaweza kuja kanisani kuomba. Wakina dada wawili wakajiorganize, kina kaka wawili wakajiorganize, watu watatu wakajiorganize, wanne wakajiorganize, wakaja kanisani masaa mawili wanaomba. Masaa matatu wanaomba. Serious. Kwamba twende tukamuombe Bwana. Wanakutana kwenye mkesha watu wawili watatu, wanaekaa sehemu mbalimbali, wanaomba. Anasema umuombe huyo Mungu wako, labda atatuondoa katika hii situation. Huyu mtu alitumia neno labda kwa sababu ndani yake ilikuwa hana uhakika. Kulikuwa na mambo mawili ndani yake, kusita sita, labda inaweza ikatokea, inaweza isitokee. Kama vile watu wengi leo wana sita sita, corona inaweza ikaisha. Wapagani pia wanaomba, lakini kanisa lisiachie wapagani waombe. Kanisa lisiridhike na kusema nchi nzima tunaomba. Kibiblia kuna waombaji maarufu kibiblia. Siku za Biblia Ukisikia Samueli anaomba, watu wanajua maombi yatajibiwa. Watu wakisikia Musa anaomba, wanajua maombi yatajibiwa. Wakisikia Ana binti Fanueli anaomba, wanajua maombi yatajibiwa. Wakisikia Debora anaomba, wanajua maombi yatajibiwa. Na Mungu mwenyewe aliwatambua hivyo, ya kwamba akisimama Musa kwenye maombi mpaka kieleweke, akisimama Samuel kwenye maombi mpaka kieleweke, akisimama Yesu kwenye maombi wakati alikuwa katika mwili mpaka kieleweke, akisimama Paulo mpaka kieleweke, akisimama Petro mpaka kieleweke, akisimama Ana binti Fanuel mpaka kieleweke, akisimama Priscilla mpaka kieleweke. Tunawataka watu wa namna hiyo wasimame, si wengi, lakini wasimame, wamuite Mungu.
Amen.
Watu ambao hawana haraka ya kutoka katika maombi kama kina Ibrahimu. Kuna watu wana haraka mno, wana haraka mno. Kwenye kipindi kama hichi hatuhitaji haraka tunapokuwa kwenye maombi. Sio huku unaangalia saa, huku unaomba, una haraka haraka huku. Tulia na unapeleka hoja. Angalia Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18. Nilikwambia maombi watu hawaombi kiolela. Maombi ni hoja mbele za Mungu. Na hizi hoja uzichukue baadhi yake. Mwanzo sura ya 18 mstari kuanzia wa 25 tuanzie wa 23. Mistari ni mingi lakini lazima tusome kwa sababu ndio hoja zenyewe. Mwanzo 18 kuanzia 23. Ibrahim akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Sikiliza hoja hizo. Wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, anataka kuifutilia mbali. Unajua wakati mwingine haya magonjwa mnayaona katika ulimwengu wa roho kuna waliolengwa. Nawaambia kweli. Ila sasa kwa sababu shabaha zinapopigwa zile zinakosea, zinaenda kumdondokea mtu mwingine. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu waliolengwa. Mungu alipokuwa anataka kufuta Sodoma na Gomora, aliwalenga watu fulani. Ibrahim hakuwa amelengwa, Lutu hakuwa amelengwa, mkewe hakuwa amelengwa, wenye haki hawakuwa wamelengwa. Sisi wengine tunakuwa waanga tu, kwa sababu tunaishi katika miji mimoja. Tuko Dar es Salaam, tuko Zanzibar, lakini kuna waliolengwa na wao wenyewe wanajua. Ibrahim kwa sababu anafahamu kwamba kuna waliolengwa, ikabidi aende mbele za Mungu. Mwambie jirani yako, chukua hiyo. Hujalengwa wewe. Shida tu inatupata ni kwamba tuko Sodoma tu hapo, tuko Gomora, unaelewa? Lakini wewe hujalengwa. Yupo aliyelengwa, yupo, wewe hujalengwa. Sasa lazima uijue hiyo, sio yako. Hata ukisoma Zaburi ya 91 ukiangalia vizuri utagundua zile tauni zililenga watu. Ndio maana Mungu anasema wanaweza kudondoka watu 10,000 mkono wako wa kuume, 1,000 mkono wako wa kushoto, lakini hata kupata wewe, kwa sababu hujalengwa wewe. Ila tu tatizo ni kwamba na wewe ni binadamu na unaishi katikati ya binadamu, kama Isaya anavyosema ya kwamba ole wangu mimi, maana nina midomo michafu na naishi kati ya watu wenye midomo nini? Michafu. Nataka uichukue hiyo kwamba korona haikuhusu, lakini waombee kwa sababu hujalengwa. Ibrahim anasema utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu, maana uliowalenga unawajua. Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo.
Usifanye hivyo ukamuue mwenye haki. Hasha, samani, hasha, usifanye hivyo ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, Bwana akamjibu hapo hapo, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Sema amina. Bwana ametuhurumia, tutakuwa salama. Peleka hoja kwamba Kristo, hawa wenye dhambi wanayekufa bila kukujua, unafurahia? Kwa nini korona isizuiliwe? Kwa kipimo ambacho umetupimia wanadamu kimetutosha. Sasa achilia uamsho, watu wakugeukie. Watu wamekatika ghafla, wengi, hata kabla ya maandalizi ya kiroho. Wewe jaribu kuwaza katika ile merikebu ambapo Yona alikuwemo. Biblia inasema kila mtu akamwomba Mungu wake miungu ya kipagani. Ile merikebu ingezama, wote wangeangamia jehanamu ya moto. Ibrahim anatoa hoja, mstari wa 27. Ibrahim akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Anajinyenyekeza kwamba inawezekana Mungu nifurahi sana jinsi mnavyoleta hoja nyingi, lakini mimi si kitu, mimi ni mavumbi pia, mimi ni majivu pia, mimi ni mtu wa kawaida, naweza kuangamia kama wengine, lakini acha niseme tena. Tutasema tena kwa jina la Yesu. Tutaomba tena kwa jina la Yesu. Acha niseme tena, huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema sitaharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema, naye akanena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema sitafanya kwa ajili ya hao 40. Sema amina. Nisikilizeni, sometime watu wanahitajika kusimama mbele za Mungu sio wengi kihivyo. Sio wakati mwingine kwamba lazima eti watu waende kwenye uwanja wa mpira wa wazi, kuna watu 50,000, 100,000 wanatia jina la Bwana, wanamtaka Mungu. Anaweza kuwepo Ibrahimu mmoja tu, na hata watu wasijue kama anaomba, kwa sababu wakati Ibrahimu yuko kwenye maombi, mji mzima wa Sodoma alikuwa hawajui. Hata Lutu alikuwa hajui kama babake mkubwa anaomba, alikuwa hajui. Kumbe yupo mtu anamlingana Mungu kwa ajili ya mji. Tumlingane Mungu kwa ajili ya nchi yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 30 akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema sitafanya nikiona humo 30. Akasema tazama, nimeshika kusema Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu nitaishia hapo, huenda wakaonekana huko 10. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Sema amina. Sema amina. Mungu anathamini hata kama wenye haki ni wachache. Mungu anathamini hata kama wenye haki namba ni ndogo. Mstari wa 33, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Sema amina. Lazima tukaseme na Mungu. Tunakwenda kuomba ili kuzuia uharibifu usitokee, na lazima tuombe. Lakini jambo la pili, kabla hatujaomba, chukua hatua pia za kuyaokoa maisha. Pale zuia uharibifu, ukuokoa maisha. Kwa muda wako utasoma katika kitabu cha Mwanzo sura 45. Mwanzo 45, ngoja tusome hiyo. Ila Mwanzo 41 tutasoma kwa muda wako, sababu mistari mingi. Mwanzo 45 mstari wa 7, mstari wa 4 hadi wa 7. Mwanzo 45 mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema, basi sasa msihuzunike Wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, kwa maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhi maisha za watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa uokovu mkuu. Pamoja na maombi, kuna hatua pia za kuchukua za kimwili. Huyu ni Yusufu anawaambia ndugu zake ya kwamba ingawa alikuwa amepitia pitia kwenye misukosuko mikubwa, lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu la kumwandaa Yusufu kwa ajili ya maisha ya ndugu zake. Na katika sura ya 41 ya kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wa 28 mpaka 36, unaona Yusufu ametafsiri ile ndoto ya Farao. Na baada ya kutafsiri ndoto ile akaeleza hatua za kuchukuliwa. Akasema Farao na achague mtu mwenye hekima azunguke katika nchi yote ya Misri katika miaka 7 ya chakula, achukue sehemu ya 5 ya kila mavuno katika kila kaya, ayahifadhi kwa ajili ya miaka 7 itakayokuja ya njaa. Hizo ni hatua za kimwili. Hizo ni hatua za kawaida kama hizi ambayo tunaambiwa: nawa mikono, vaa barakoa. Lengo pia ni kuyaokoa maisha ya watu, maana si wote wenye imani. Tunaelewa? Kwa hiyo pamoja na kwamba tutaizima korona kwa maombi, lakini hatuachi kuyaokoa maisha ya watu kwa kuwapa masharti. Kwa wale ambao kweli kabisa hamna vidonda vya tumbo, ni vizuri kuhakikisha kwamba unakula machungwa kila siku kadiri ya uwezo uliokuwa nao, kama machungwa mawili kwa siku, asubuhi moja, jioni moja, au manne, kwa kadiri ya uwezo wako, kuzidi kutengeneza kinga za kimwili, kwa sababu kuna wale ambao hawali matunda mpaka waambiwe na madaktari. Mnafahamu kuhusu hilo. Hizi ni hatua za kuokoa maisha. Paka sanitizer, vitakasa mikono, usiwape watu mikono. Yusufu akatoa ushauri kwa Farao, tukusanye chakula. Hiyo sasa haihitaji maombi hapo. Ni hatua za kivitendo za kimwili kwa ajili ya yale masharti yatakayosaidia taifa. Na ndio maana tunayo masharti ya kusaidia kanisa. Tunakaa mbalimbali kidogo, hatufanyi kama zamani, lakini tunafahamu jambo kubwa kabisa kuliko yote ni kupeleka hoja mbele za Mungu bila kuzuia yale mengine, ili kuyahifadhi maisha ya watoto wetu, vijana wetu na wazazi wetu. Mungu awabariki pale ulipo na unaposimama. Mwambie Mungu asante kwa neno hili ambalo tumelisikia, na unaporudi nyumbani leo, tafadhali sana na kusii upeleke hoja zenye nguvu mbele za Mungu. Endelea kuomba chini kwa chini na umwambie Mungu kwamba anakwenda kuchukua hatua kali kwa ajili ya kuongeza nguvu ya maombi. Mungu atayalinda maisha yako. Mungu atahifadhi maisha yako. Sio wakati wa kulala usingizi, ni wakati wa kuzinduka. Omba mbele za Bwana. Mwambie Mungu ya kwamba iponye dunia dhidi ya korona. Mwambie Jehova, iponye dunia dhidi ya korona. Iponye Tanzania. Iponye Tanzania Jehova. Iponye. Mwambie Bwana iponye dunia yetu, iponye nchi yetu, aliponye taifa letu. Mabinti zetu watakuwa salama, vijana wetu watakuwa salama. Mimi ninawaombea sana na nyinyi pia mnaniombea. Najua vita ipo kidogo na kabiliana nayo, lakini itafikia mwisho, na baada ya hapo tutakuwa bora zaidi kuliko tulivyokuwa mwanzo. Mungu ashukuriwe ambaye anatutia nguvu hata kusimama katika mimbari, kusimama katika madhabahu. Jina lake libarikiwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu hili ni kanisa. Kama Ibrahimu alivyoleta hoja, je, wakiwemo watu 50 katika mji mmoja wa Sodoma na Gomora, utaangamiza mwenye haki na asiye haki? Ukasema la.
Mungu, katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Zanzibar, kuna watu tunamwamini Yesu na tunajua hili ndilo jina kupita majina yote. Kwa hiyo kupitia jina la Yesu tunaiinamisha korona, isalimu amri na isambaratike kwa jina la Yesu. Kwa washirika wetu, kwa waamini, kwa Watanzania, kwa jina la Yesu Kristo tunawaombea ulinzi. Kwa jina la Yesu Kristo na kuombea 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 ulinzi. Utalindwa unapoingia, utalindwa unapotoka. Hata ndugu zako walio mbali na wewe watalindwa. Hakutakuwa na habari mbaya juu ya familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Wale ndugu waliokuwa wamepata maambukizi kule waliko kwenye karantini, kwenye majumba yao, tunalituma neno likawaponye. Tunalituma neno likawaponye. Maana imeandikwa, walipolia katika shida na taabu zao, Bwana akalituma neno na kuwaponya. Wapone kwa jina la Yesu. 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 Roho Mtakatifu, liangalie neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, wazee wetu wa kanisa wawe salama. Kwa jina la Yesu Kristo, washirika wawe salama. Kwa jina la Yesu Kristo, tupe ujasiri wa kutokuogopa. Hii vita lazima tushinde kwa jina la Yesu na kupaka damu ya Yesu, kama vile damu ya ile katika nchi ya Misri ilipakwa katika miimo ya milango na kupaka kichwani mwako kwa imani kwa jina la Yesu, ya kwamba hautaguswa na adui kwa jina la Yesu, hautaguswa na shetani kwa jina la Yesu, hautaguswa na magonjwa kwa jina la Yesu. Kusikilizia kote kwa magonjwa katika mwili na kemea orabasandaraboshikarabositarabo rikasatarabashandarabosika resotorabashandarabosia katika jina la Yesu. Hiyo unajisikia vibaya wakati huu, nakemea kwa jina la Yesu, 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 nakemea kwa jina la Yesu. Maroho yote machafu ya udhaifu, kifua kubana, kifua kushika, kwa jina la Yesu achia katika jina la Yesu. Uponyaji uje juu yako, uzima uje juu yako, nguvu ije juu yako, neema ije juu yako, ulinzi uwe juu yako, na Mungu abariki kazi za mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo ubarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo uinuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo usipungukiwe katika eneo lolote lile, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuabudu kwa sababu najua umenisikia. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba